Tarehe 24 Juni mwaka 2002 ni miongoni mwa tarehe zisizoweza kusahaulika katika kumbukumbu za Wanadodoma na Watanzania kwa ujumla juu ya tukio la ajali ya treni iliyotokea eneo kati ya stesheni ya Msagali na Igandu Dodoma, na hili likiwa eneo la makaburi 88 kati ya 288 ya wahanga wa ajali hiyo waliozikwa Juni 27, siku tatu tu baada ya ajali kutokea. Na hapa tukiendelea kuelezewa simulizi hiyo, na nikumbushe kidogo, hapo jana tulimzungumzia mzee Matias ambaye eneo hili lilikuwa awali ni shamba lake na kulitoa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maziko, na hata pale ilipotokea ajali hiyo ya treni, wahanga wa ajali hiyo walizikiwa eneo hili.
Makaburi ya wahanga ilitokea ajali ya treni, sijui ilikuwa mwaka 2002 kama sikosei, huku wapi huko. Treni ilipoanguka, kuna baadhi ya watu walitambua ndugu zao marehemu, wakawachukua kwenda kuzika, lakini kuna baadhi ya watu ambao hawakutambulika kabisa ndio wakaenda kuzikwa pale, kwa sababu eneo lilikuwa bado pana na lilikuwa bado lina sehemu kubwa ya kuzika, wakaenda wakazikwa pale. Sasa baada ya kuzikwa pale, basi ikawa maarufu wale wahanga wamezikwa pale, basi wakawa maarufu makaburi ya wahanga, makaburi ya wahanga. Lakini kwa sio hivyo, basi wangekuwa wanaitwa makaburi ya kwa mzee Matias, lakini sasa kwa sababu wahanga ndo wakazikwa pale, basi maarufu ni makaburi ya wahanga.
Namna hiyo ndivyo ambavyo eneo hili linafahamika makaburi ya wahanga, kutokana na wahanga hao wa ajali ya treni kuzikwa hapa, na wenyeji wa eneo hili wanaendelea kutusimulia.
Nakumbuka ajali ya treni ambayo ilitokea hapa Dodoma mwaka mnamo sikosei kwenye mwaka 2002. Kweli ilikuwa ajali ya kutisha ambayo ilisikitisha sana. Nakumbuka maiti zililetwa uwanja wa Jamhuri Dodoma, ambayo kila mtu aliweza kwenda na kutambua zile maiti. Lakini cha kusikitisha ni kwamba kuna maiti zingine hazikuweza kutambuliwa, ndizo hizo maiti zikapelekwa kwenye makaburi ya mnada wa zamani. Maiti zile zilizikwa na hatimaye ndio chanzo cha kupewa jina la makaburi ya wahanga mpaka leo napoongea.
Na ni ombi la kisheria uweke uzio kwenye lile eneo litambulike kisheria, kaburi lote mpaka yote itambuliwe na kisheria na halmashauri walipime. Wakishalipima, naomba sana.
Hili ndilo eneo lenye mkusanyiko wa makaburi 88 kati ya 288 ya ajali ya treni iliyotokea Juni 24 mwaka 2002 eneo la Msagali na Igandu Dodoma. Eneo hili linapatikana mtaa Matias, kata Miyuji, jijini Dodoma.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.